Mahakama Kuu Kanda ya Mwanza imemhukumu kifungo cha maisha jela mwenyekiti wa kijiji cha Nyamasale Shija Shinga pamoja na wenzake wanne baada ya kupatikana na hatia ya kujaribu kumuua mkazi wa kijiji hicho William Buyeye kwa kummwagia tindikali sehemu mbalimbali za mwili wake, jambo lililosababisha ulemavu wa kudumu. Hukumu hiyo imetolewa Ijumaa ya Julai 11 mwaka 2025 na Jaji Athumani Matuma ambaye amesema mahakama imeridhika kwa upande wa jamhuri kwamba umethibitisha pasipo na shaka kuwa washtakiwa walitenda kosa hilo kwa makusudi na wakiwa na nia ovu. Washtakiwa waliopatikana na hatia katika kesi hiyo ya jinai namba 55 ya mwaka 2023 ni Cosmas Posian, Mbisu Elias, Posian Ndasa, Metusela Betuantemi na Shija Shinga ambaye pia alikuwa mwenyekiti wa kijiji, ambapo mahakama ilielezwa kuwa Shinga ndiye aliyepanga na kuongoza mpango huo wa uhalifu kwa madai kuwa Buyeye alikuwa anawakopesha wananchi mikopo yenye riba kubwa. Aidha, mahakama imewaachilia huru washtakiwa wengine wanne, Muhoja Anton, Josia Lucas, Kulwa Masawe na Sylvester Misungwi baada ya upande wa mashtaka kushindwa kuthibitisha mashtaka dhidi yao. Kwa mujibu wa hati ya mashtaka, tukio hilo lilitokea Septemba 1 mwaka 2022 katika grosari ya mkazi wa Nyamasale Angelina Augustine, ambako Buyeye aliitwa kwa kisingizio cha kunywa pombe kabla ya kumwagiwa tindikali, ambapo majeruhi huyo alikimbizwa katika hospitali teule wilaya ya Sengerema na baadaye kuhamishiwa katika hospitali ya rufaa kanda Bugando kutokana na hali yake kuwa mbaya. Daktari Maria Joseph kutoka hospitali ya Sengerema alieleza mahakamani kuwa Buyeye mwenye umri wa miaka 51 alijeruhiwa kichwani, shingoni, kifuani na machoni na kwamba asilimia 20 ya mwili wake iliathirika, hali iliyosababisha ulemavu wa kudumu. Hata hivyo, mshtakiwa Richard Ndasa aliachiwa huru baada ya jamhuri kushindwa kuthibitisha ushiriki wake katika tukio hilo. Kesi hiyo ambayo ilikuwa ikisikilizwa katika kituo jumuishi cha utoaji haki kilichopo Buswelu Ilemela iliendeshwa na mawakili wa jamhuri Jaines Kihwelo na John Simon Josi, huku upande wa utetezi ukiwasilishwa na mawakili 9 wa kujitegemea wakiongozwa na Sekundi Bartolomeo Sekundi, John Edward pamoja na Iche Mwakila. Akizungumza baada ya hukumu kutolewa, wakili wa serikali Jaines Kihwelo amesema ameridhishwa na uamuzi huo wa mahakama, huku wakili katika upande wa utetezi Sekindu Bartolomeo Sekindu akieleza kutoridhishwa na hukumu hiyo na kuashiria nia ya kukata rufaa.
Tunashukuru leo imefika mwisho. Washtakiwa watano wametiwa hatiani kwa kifungo cha maisha jela, na kwa upande wetu sisi tumeishukuru sana mahakama kwa sababu imetenda haki na tumeridhika na maamuzi ya mahakama kwa namna ambavyo imezingatia utendekaji wa kosa na utoaji wa adhabu kwa wale waliokutwa na hatia. Shauri lilikuwa lina washtakiwa jumla washtakiwa 10 ambao mshtakiwa mmoja tulimuondoa mapema kabla ya kuanza usikilizwaji, lakini tuliendelea na washtakiwa 9 na mwisho wa siku katika washtakiwa 9, washtakiwa watano wametiwa hatiani, ikiwemo aliyekuwa kiongozi mwenyekiti wa kijiji cha Nyamasale aliyekuwa akifanya huo mpango na kuitisha vikao kwa ajili ya kumwagia tindikali muhanga, na pia aliyeleta tindikali kutoka kwenye machimbo huko ya madini naye ametiwa hatiani.
Kwa mazingira yaliyokuwepo upande wa utetezi, watuhumiwa wanne wameweza kuachiliwa huru na watuhumiwa watano wameweza kutiwa hatiani. Kwa mazingira hayo, sisi kwa upande wa utetezi bado tuna nafasi ya kukata rufaa kwenda mahakama ya rufani, ambapo tutaona namna gani tunaweza kuchallenge hiyo maamuzi yaliyotolewa na mheshimiwa jaji. Na bado hatujaridhishwa na utaratibu wa mahakama kwa sababu tunaona kuna vitu vingine ambavyo haviko sawa sawa. Kwa hiyo tutapata nafasi ya kupitia hukumu na kuona tunaendelea kwa namna gani.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.